Ligi. Je, tuliwaaminisha mashabiki kwamba mtachukua ubingwa, lakini imekuwa nafasi ya pili Yanga. Je, nini sasa rai yako kwa mashabiki kwa kile ambacho kimepatikana kwa sasa?
Kwanza watu wafahamu kwamba klabu ya Yanga siku zote inaposhiriki ligi lengo lake namba moja ni kuchukua ubingwa. Na ndio maana sisi tumechukua ubingwa mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote, kwa sababu hatuendi kwenye ligi kwa nafasi nyingine yoyote isipokuwa nafasi ya ubingwa. Kwa hiyo sio kama tuliwaaminisha wa mashabiki, lakini ilikuwa ndio nafasi yetu kwa sababu imekuwa hivyo wakati wote. Lakini sio mara zote tunashinda ubingwa, sio mara ya kwanza hii kuto kushinda ubingwa. Kwa hiyo mashabiki waelewe pia kwamba ni sehemu ya mchezo. Hatukuwa tunasema maneno matupu, ilikuwa ni lengo letu kufanya hivyo. Na hata matokeo yetu katika raundi ya mwanzo yalidhihirisha hilo kwamba tulikuwa na makusudio mazima ya kuchukua ubingwa. Well, tumekuwa na nafasi ya pili, nini cha kufanya sasa? Ligi imeisha. Ishakuwa tena ni kitu cha historia. Hatuwezi kubadilisha, hatuwezi hata tukizungumza mpaka kesho asubuhi, hatuwezi tena tukawa mabingwa wa ligi hii kwa matokeo haya ambayo yamejitokeza, labda itokee vinginevyo. Lakini nini sasa cha kufanya? Cha kufanya ni kwamba tunachukua yale mazuri ambayo tumetoka nao kwenye msimu huu, kuyaboresha na kwenda nayo msimu unaofuata. Changamoto zote ambazo labda kwa namna moja nyingine zimesababisha tusipate pointi nyingi zaidi za kuwa mabingwa, tutazifanyia kazi. Tutazifanyia kazi, tuzirekebishe ili mwakani zisijitokeze, na hata zikijitokeza basi tuwe na namna ya kukabiliana nazo vizuri. Yes, kwa hiyo we take what we have got. Tunakwenda mbele, hatuwezi kuangalia tena nyuma. Hii ni klabu ya wananchi, daima mbele, nyuma mwiko. Lakini nyuma tukiangalia, tunaangalia basi tulikosea wapi, tuweze kurekebisha, tuende mbele zaidi.
Msimu uliopita kumeonekana kumekuwa na changamoto sana ya usajili. Msimu unaokuja vipi? Jambo hili litakaa vizuri ama mmejipanga nalo vipi?
Sijakuelewa unaposema changamoto za usajili, yani ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Benchi inaonekana wachezaji waliondoka wengi wakaja wengi zaidi.
Hiyo ni katika kujenga kikosi. Timu haijengi kwa siku moja. Hiyo watu wanatakiwa hilo walielewe. Hatua zote ambazo zilichukuliwa kuhusu wachezaji kubadilisha, zote zilikuwa zinalenga kutengeneza kikosi kizuri. Mimi naamini kabisa mwana Yanga wote atakiri kwamba safari hii tuna timu nzuri zaidi kuliko mwaka uliopita. Lakini labda bado haijafika pale ambapo tunahitaji. Zoezi la kutengeneza timu linaendelea. Timu inajengwa siku zote. Utengeneze timu kwa sababu sasa nimeshamaliza. Kwa hiyo masuala ya kusajili duniani, kila timu inasajili kila msimu kwa sababu lazima kuwe kuna mwendelezo, kuna continuation. Kwa sisi tutaendelea kujenga kikosi chetu katika maeneo yale ambayo tunaona ni changamoto kwetu kubwa, tutayaboresha zaidi ili tupate kikosi ambacho kitapambana vizuri zaidi. Kumbuka mwakani tunacheza mashindano ya kimataifa pia, kwa sababu tuwe na timu ambayo inaakisi huko. Lakini changamoto za ligi tunazielewa sasa. Mwalimu wetu pia ameshakuwa mzoefu sasa wa ligi, anajua namna gani timu yake iwe ili kupata nafasi nzuri zaidi ya kupambania ubingwa. Kwa hiyo maboresho yote ambayo yatafanyika yatalenga katika muktadha huo.
Mna dabi ya mashindano ya Azam Kigoma. Nini rai yako kwa mashabiki wa Yanga na watarajie nini? Watarajie cha Dar es Salaam ama 50-50?
Tunaenda kucheza dabi. Katika hili kila mmoja ana nafasi yake. Sisi kama viongozi tuna nafasi yetu, wachezaji wana nafasi yao, mashabiki wana nafasi yao. Kwa hiyo niombe mashabiki watimize nafasi yao kama inavyotakikana. Nafasi yao ni kufika Kigoma, kuingia kwa wingi uwanjani, kutoa support kubwa kwa wachezaji. Sasa hivi tunataka watengeneze hamasa. Hamasa ile inapoanza mapema inawapa na nguvu pia na wachezaji. Kwa mashabiki kwao ni hilo. Na waahidi nini mashabiki? Na waahidi sisi kama viongozi tumejipanga vizuri kwenda kukabiliana na mechi hiyo. Tunajua ugumu wa mechi hiyo, tunajua umuhimu wa mechi hiyo. Tunajua mazingira yote kuhusu mechi hiyo, na niseme tumejipanga vizuri. Tunatarajia kushinda hilo kombe la FA, kwa sababu sisi ni muhimu sana kombe hilo kuliko hata pointi tatu ambazo tumezipata pale uwanja wa Mkapa dhidi yao. Kwa hiyo kwetu sisi nguvu nyingi tumeziweka huko, na matarajio yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutashinda.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.